Ni bora matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokua kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka kupokea taarifa yetu ya habari. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Trump asema Hamas lazima ikabiliwe na kuangamizwa. Waokoaji nchini Nigeria wanatafuta makumi ya watu waliopotea baada ya boti kupinduka. Weta watu 23 wafariki dunia baada ya kunywa pombe ya alak inayotengenezwa nyumbani. Watu 10 wauawa katika mashambulio ya Urusi dhidi ya Ukraine, maafisa wamesema. Utendaji wa wafanyakazi wa umma Kenya kufuatiliwa kwa njia ya app. Kesi ya uhaini dhidi ya Tundu Lissu yazuiwa kurushwa mbashara. Jeshi la Sudan limewatesa watu hadi kufa, shirika la kutetea haki za binadamu ladai. Myanmar inayokumbwa na vita kufanya uchaguzi mkuu wa kwanza tangu mapinduzi ya 2021. Naam. Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa mateka wanaoshikiliwa huko Gaza hawataachiliwa isipokuwa Hamas itakabiliwa na kuangamizwa. Katika ujumbe wake uliotuma kwenye jukwaa lake la ukweli wa jamii, Trump inaonekana kuunga mkono mpango wa Israel wa kupanua vita ili kujumuisha mji wa Gaza. Lakini idadi ya watu walioachiliwa mateka katika makubaliano ya kusitisha mapigano wakati wa Januari na Machi mwaka 2025 ilikuwa mateka 30 pekee, raia 20 wa Israel, wanajeshi 5 na raia 5 wa Thailand na miili ya mateka 8 wa Israel waliouawa. Hamas pia iliachilia mateka mwingine raia wa Marekani na Israel Mei mwaka 2025 kama ishara ya Marekani. Trump alimalizia kwa kusema alimaliza vita 6 katika muda wa miezi 6 tu. Ameharibu vifaa vya nyuklia vya Iran. Ni ama ni cheza kushinda au usicheze kabisa. Wafanyakazi wa huduma ya uokoaji kaskazini mwa Nigeria wanawasaka zaidi ya abiria 40 waliotoweka baada ya ajali ya boti katika jimbo la Sokoto, mamlaka imesema. Shirika la kimataifa la usimamizi wa dharura NEMA limesema mashua hiyo iliyokuwa imebeba zaidi ya watu 50 kuelekea kwenye soko la ndani ilipopinduka katika mto Goronyo siku ya Jumapili. Afisa mmoja wa Sokoto amesema kuwa watu 4 wamepatikana wakiwa hai. NEMA imesema inaongeza juhudi pamoja na mamlaka ya mitaa kuwatafuta wawe ambao bado hawajulikani waliko. Ajali ya boti hutokea mara kwa mara nchini Nigeria kutokana na msongamano wa watu, boti zilizotunzwa vizuri na kushindwa kutekeleza kanuni za usalama. Mnamo Desemba mwaka 2024, miili ya 54 ilipatikana kutoka mto Niger baada ya mashua ambayo huenda ilikuwa na zaidi ya abiria 200 ilipopinduka.
Mwezi mmoja kabla, mtumbwi wa mbao uliokuwa na abiria karibia 300 walipinduka na kuzama katika Niger na kuua karibu watu 200. Katika ajali nyingine iliyopata tahadhari kubwa zaidi ya watu 100 walifariki dunia ama walikufa maji miaka miwili iliyopita katika eneo la kusini magharibi mwa nchi hiyo. Kuwait imewakamata watu 67 waliotuhumiwa kutengeneza na kusambaza pombe inayotengenezwa nchini humo ambao imeua watu wapatao 23 katika siku za hivi karibuni, Wizara ya Mambo ya Ndani imesema. Kuwait ilipiga marufuku uagizaji au uzalishaji wa ndani wa pombe, lakini baadhi ya watu na makampuni hutengeneza vilevi kinyume cha sheria katika maeneo ya siri bila udhibiti wowote wa ubora au ukaguzi. Wizara ilichapisha taarifa kwenye mtandao wa X ikielezea kuwa imekamata viwanda 6 na vingine 4 vilivyo katika makazi ya watu. Wizara ya Afya imesema Alhamisi kwamba visa vya unywaji sumu vinaohusishwa na vinywaji visivyo na viwango vimeongezeka hadi 160 na vifo 23. Waliokufa wengi wao walikuwa watu wa asili ya Asia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani hata hatua ya makusudi ya Putin kuendeleza shinikizo la Ukraine na kufedhehesha juhudi za kidiplomasia. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi ilirusha ndege 140 zisizo na rubani na kurusha makombora 4 usiku kucha na 88 kati ya droni hizo zilidunguliwa. Katika bandari ya Bahari Nyeusi ya Odessa, kituo cha miundombinu ya mafuta ya nishati kilipigwa katika shambulio ambalo Zelensky anasema lililenga uhuru wa mahusiano ya nishati ya Ukraine, ikizingatiwa kuwa kituo hicho kinamilikiwa na kampuni ya Azerbaijan. Shambulio lingine liliwaua watu watatu na kujeruhi wengine 23 katika mji wa Zaporizhia ambao ni mji mkuu wa mkoa wa Ivan Fedorov, anasema. Kharkiv pia ilipigwa usiku kucha ambapo ndege isiyo na rubani kwenye eneo la makazi iliwaua watu 7 akiwemo mtoto mchanga wa miezi 18 na mwingine mwenye umri wa miaka 16. Mkuu wa mkoa Oleh Syniehubov amesema. Serikali nchini Kenya inaandaa maombi ya kufuatilia utendakazi na ufanisi wa watumishi wote wa umma. Katibu wa Baraza la Mawaziri wa Utumishi wa Umma Godfrey Ruku ameripotiwa na vyombo vya habari akisema programu hiyo inafuatilia saa ya kuwasili na kuondoka kwa wafanyakazi, likizo na mahudhurio ya wakati halisi. Waziri amesema hatua hii inalenga kuongeza ufanisi, uwajibikaji na uwazi katika ofisi zote za serikali. Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu imezuiliwa kurushwa mbashara au kuchapishwa katika taarifa za ushahidi baada ya mahakama kutoa agizo maalum la kulinda mashahidi wa siri wa kiraia. Akisoma uamuzi huo leo, hakimu kazi mfawidhi wa mahakama ya Kisutu Franco Kiswaga amesema zuio hilo limetolewa kwa mujibu wa maelekezo ya mahakama kuu. Ameelezea kuwa taarifa ya mwenendo wa shauri hilo itasomewa mahakamani hadharani, lakini utambulisho wa mashahidi wa siri utafichwa. Hakimu Kiswaga pia ameagiza ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuhariri taarifa ya uwasilishwaji wa shauri hilo ili kuhakikisha majina na maelezo yanayoweza kumtambulisha shahidi hayatajwi. Ameongeza kuwa mtu yeyote vikiwemo vyombo vya habari vitakavyochapisha taarifa zinazohusu mashahidi atalazimika kupata kibali maalum. Vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya atakayekiuka. Katika hatua ya leo, Lissu amesomewa taarifa za mwenendo wa upelekaji wa shauri hilo mahakamani katika mahakama kuu bila kuhitajika kujibu chochote kwa sasa. Shirika maalum la kutetea haki za binadamu nchini Sudan limeshutumu jeshi la nchi hiyo na vikosi vya usalama Kwa kuwatesa watu hadi kuuawa pamoja na kuwa na vyumba vya kufanya mauaji. Kundi la wanasheria wa dharura limesema lina taarifa za mamia ya watu waliokamatwa katika mji mkuu Khartoum. Imesema kuwa katika hali mbaya zaidi, baadhi walioshikiliwa baadaye walipatikana wakiwa wamefariki dunia na ushahidi unaonyesha waliteswa. Jeshi la Sudan liliuteka tena mji huo kutoka kwa wanajeshi wa Rapid Support Forces mnamo mwezi Machi, ambapo wapiganaji vita vikali vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimewaua makumi ya maelfu katika kipindi cha miaka miwili. Jeshi halikujibu ombi la shirika la kimataifa la BBC la kutoa maoni yake siku ya Jumapili. Myanmar itaanza uchaguzi wake mnamo mwezi Desemba mwaka huu tarehe 28, serikali yake ya kijeshi ilitangaza katika sura ya maoni ambayo wengi wameishtumu wakisema ni kisingizio na itatumika kuongeza muda wa serikali ya kijeshi madarakani. Hii itakuwa kura ya kwanza tangu serikali ya kijeshi kuchukua madaraka katika mapinduzi ya umwagikaji damu mwaka 2021 na kumtia gerezani kiongozi aliyechaguliwa kidemokrasia Aung San Suu Kyi. Myanmar imetambulika katika hatua ya kutumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, huku ukiwa na mapigano makali kati ya wanajeshi na makundi ya kikabila yenye silaha ambao wengi wao wanasema hawataruhusu upigaji kura katika maeneo yao. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo moja kwa moja katika awamu ya pili tunashirikiana na DW. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasili mjini Washington kwa ajili ya mkutano wake na rais wa Marekani Donald Trump na kusema Urusi inapaswa kuvimaliza vita vilivyoanzishwa. Mazungumzo hayo ambayo yatashirikisha pia viongozi kadhaa wa Ulaya. Grace Kabogo na taarifa hiyo kwa kina.
Na Marekani na marafiki wa Ulaya itailazimisha Urusi kushiriki katika amani ya kweli. Zelensky amesema Urusi haipaswi kutuzwa kwa uvamizi wake. Ameyasema hayo baada ya Trump kupendekeza kuwa Zelensky atalazimika kukubali kutorejeshewa rasi ya Crimea ambayo ilinyakuliwa na Urusi mwaka 2014 na kwamba Ukraine haitoruhusiwa kujiunga na jumuiya ya kujihamia NATO ili amani iweze kupatikana. Mazungumzo hayo ambayo yatawashirikisha pia viongozi kadhaa wa Ulaya yanafanyika siku chache baada ya Rais Trump kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska siku ya Ijumaa. Kwa upande wake, Trump ametoa taswira ya mkutano huo ambapo amesema amepata heshima kubwa kuwakaribisha viongozi wa Ulaya. Trump ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa Truth kuwa leo ni siku kubwa katika ikulu ya Marekani, White House, na ni heshima kubwa kwa Marekani. Trump anatarajiwa kukutana kwanza na Zelensky na kisha viongozi wa Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Italia, Finland, Umoja wa Ulaya na NATO. Makamu wa Rais wa Marekani JD Vance, ambaye alihudhuria mkutano kati ya Trump na Zelensky mwezi Februari na kumalizika bila ya kuwepo maelewano, pia atahudhuria mazungumzo ya leo. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema washirika wa Ukraine lazima wahakikishe kwamba kuna amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine. Matamshi hayo ameyatoa leo wakati akisafiri kuelekea Washington kumuunga mkono Zelensky katika mazungumzo magumu na Rais Trump.
We've got to make sure there is peace.
Tunapaswa kuhakikisha kuna amani ya kudumu ya haki, na ndio maana ninasafiri kwenda Washington na viongozi wengine wa Ulaya kujadili hili ana kwa ana na Rais Trump na Rais Zelensky, kwa sababu ni kwa maslahi ya kila mtu, kwa maslahi ya Uingereza kwamba tuipate haki hii.
In the UK's interests that we get this right.
Starmer na viongozi wengine wa Ulaya wanatafuta kumshawishi Trump kutoshinikiza suluhu ambayo itampa Putin fursa ya kuhalalisha uchokozi wake, lakini pia inahakikisha usalama kwa Marekani kwa kikosi chochote cha kijeshi cha kulinda amani kutoka katika kile kinachoitwa muungano wa hiari. Wakati huo huo, balozi wa Ukraine nchini Ujerumani Oleksiy Makeiev amesisitiza uhitaji wa dharura katika kuhakikisha usalama kwa nchi yake. Akizungumza na kituo cha redio cha Ujerumani cha Deutschlandfunk, Makeiev amesema kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO kiko wazi kwa sababu kinawataka wanachama wa muungano huo wa kijeshi kuliona shambulizi dhidi ya mwanachama mmoja kama shambulizi kwa wote.
Swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia msikilizaji, na tukuletee taarifa kwa kina. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz Anatarajiwa kuidhinisha mipango ya operesheni ya kuchukua mji wa Gaza wakati wapatanishi wa kundi la Hamas huko mjini Cairo wakielezea kupokea pendekezo jipya la usitishwaji vita Gaza. Mkuu wa majeshi wa Israel Eyal Zamir mara kadhaa ameonya dhidi ya hatari ya kuteka mji wa Gaza. Silvia Muhuzi na taarifa hiyo.
Mapigano kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Mipango hiyo ya mkuu wa majeshi Eyal Zamir itawasilishwa kwa waziri wa ulinzi Israel Katz siku ya Jumanne. Kwa mujibu wa ripoti zilizonukuu vyanzo vya kijeshi vilivyo na ufahamu wa mipango hiyo, jeshi litazingira na kudhibiti mji wa Gaza ili kuharibu miundombinu iliyobakia ya Hamas pamoja na ishara muhimu zilizosalia za utawala wa kundi hilo. Duru zinasema kwamba maelfu ya Wapalestina wameanza kuyahama makazi yao katika maeneo ya mashariki ya mji wa Gaza kuelekea magharibi na kusini mwa eneo hilo lililosambaratishwa na mapigano, na wengine wanalia hawana pa kukimbilia.
يا عم بننزح احنا، وين بدنا نروح؟ وين بدنا نيجي؟
Kuhamishwa tena, tutaenda wapi kwingine?
دورنا تهدمت، محلاتنا كلها راحت، دورنا كلها راحت، يعني الاشي بقرب علينا شوية شوية.
Nyumba zetu zimeharibiwa, riziki zetu zimetoweka, milipuko inatusogelea kila dakika. Tutakwenda wapi?
وين بدنا نروح؟
Hakuna mahali penye amani huko Gaza. Kila siku nyumba zinaharibiwa na watu wanauawa.
فيش هدوء في غزة، فيش، خربان ديار، كل يوم موتى، كل يوم شهداء.
Hakuna pa kwenda, hakuna hata mahema tutakayoweza kutumia tukihamia mahali pengine.
وين بدنا نطلع؟ وين بدنا نرحل؟ ولا في عندنا خيام ولا في عندنا اي حاجة اللي الواحد يطلع وينزح.
Hayo yakiendelea, wapatanishi wa Hamas huko mjini Cairo wamesema kuwa wamepokea pendekezo jipya la usitishaji vita Gaza, huku waziri mkuu wa Qatar aliye mpatanishi mkuu naye akitajwa kuwapo mjini humo katika juhudi za kusaka makubaliano. Juhudi za wapatanishi Misri na Qatar pamoja na Marekani hadi sasa hazijafanikiwa kupata usitishaji vita wa kudumu katika vita vinavyoendelea ambavyo kwa zaidi ya miezi 22 vimesababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Afisa mmoja wa Palestina aliyezungumza na shirika la habari la AFP alisema kwamba pendekezo hilo jipya kutoka kwa wapatanishi ni makubaliano ya mfumo wa kuanzisha mazungumzo ya usitishaji vita wa kudumu, likitaka mapigano yakomeshwe kwa siku 60 na kuachiliwa mateka katika makundi mawili. Afisa huyo alisema kuwa Hamas itafanya mashauriano ya ndani ya uongozi wake na viongozi wa mirengo mingine ya Palestina kupitia pendekezo hilo. Chanzo cha habari kutoka kundi la Islamic Jihad ambalo ni kundi jingine la wanamgambo la Palestina ambalo linapigana upande wa Hamas huko Gaza kimelieleza shirika la AFP kwamba mpango huo unahusisha makubaliano ya kusitisha mapigano kwa siku 60 ambapo mateka 10 wa Israel wataachiliwa wakiwa hai pamoja na idadi kadhaa ya mili. Kati ya mateka 251 waliotekwa wakati wa shambulio la Hamas la Oktoba 2023 lililoanzisha vita, 49 bado wanaaminika kuwa hai wakishikiliwa Gaza, wakiwemo 27 ambao jeshi la Israel linasema wamekufa.
Asante sana Silvia Muhuzi kwa taarifa hiyo kutokea Gaza. Ni swala ambalo tutakuwa nafuatilia kwa sababu swala la Gaza, swala la Ukraine limekuwa katika vyombo vya habari. Sasa ni muda. Zidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari, tunashirikiana na shirika la DW kwenye awamu yetu ya pili ya matangazo ya AfrikaLeoJioni. Hali ya wasiwasi yaendelea kutanda mashariki mwa Kongo baada ya kushuhudiwa kwa mapigano kati ya AFC mkwaju M23 na wapiganaji Wazalendo. Mapigano hayo yanaendelea licha ya mpatanishi wa Qatar kuwasilisha rasimu ya makubaliano ya amani kwa pande zinazohasimiana. Mitima Delanches na taarifa hiyo kwa kina.
AFC M23 na Wazalendo katika vijiji vya Kizuka na Muhuzi wilayani Mwenga kuelekea vijiji vya Muhemba na Tubemba vinavyopakana na wilaya ya Uvira. Mafikiri Masimango ni mwanaharakati wa shirika la raia wa wilaya ya Uvira, anahofia kwamba kwa sasa usalama wa mji huo uko hatarini.
Watu wengi walikimbia kutoka Kizuka, Muuzi na kwenda mungini inaitiwa Tubemba na Kazozo. Sai yali inaendelewa kwa mubaya kwa sababu iko na 20 metre ya Kitoga na Kitoga dera inakuwa mteritwari ya Uvira sheferia Bafuliru. Ile inaita boga kwa sababu tunaona kwamba wanashindwa kuheshimia doa.
Mapigano mengine kati ya AFC M23 na Wazalendo yalitokea katika kijiji cha Kaliki katika eneo la Waloayungu, Kivu Kaskazini.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa AFC M23 walipewa rasimu ya makubaliano ya amani jana Jumapili kabla ya kuanza kwa mazungumzo ya amani katika siku chache zijazo. Habari hii imetangazwa na afisa wa Qatar, nchi mojawapo wasimamizi wa mazungumzo hayo. Afisa huyo amesema Qatar kwa sasa inaandaa kikao kikubwa huko Doha kinacholenga kufuatilia utekelezaji wa tamko la kanuni lililosainiwa mnamo mwezi Julai kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23 ili kukamilisha makubaliano ya amani. Qatar imesisitiza kuendelea katika mawasiliano na washirika wake wanaoaminika, hasa Umoja wa Afrika na Marekani. AFC M23 imetishia kutorejea kwenye mazungumzo hayo mjini Doha kabla ya kuachiliwa kwa wanachama wake yapata 700 waliozuiliwa. Utawala wa Kinshasa umesema kesi hizo zitachunguzwa moja kwa moja. Akiongea na wanahabari mjini Bukavu mwishoni mwa juma, gavana wa Kivu Kusini chini ya AFC M23 Patrick Busu Bwangwi ametangaza kwamba hivi karibuni atataja serikali yake mpya na ameshotea kidole cha lawama Kinshasa kukwamisha mazungumzo ya Doha.
Pour l'instant, nous sommes au point mort parce que les mesures de confiance que nous avions demandées intermédiaire du gouvernement de Kinshasa qui ne les a pas respectées.
Kwa sasa mazungumzo yamesimama kwa sababu hatua za kujenga imani tulizoomba kutoka kwa serikali ya Kinshasa hazijazingatiwa. Tunachokiona ni kwamba imani mbaya iko upande wa serikali ya Kinshasa.
Maintenant, les dispositions à côté du gouvernement de Kinshasa, ils vont nous attaquer, nous répondrons.
Tuko tayari, mara tu watakapotushambulia tutajibu. Haya yakijiri, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeahidi kulivalia njuga suala la usalama katika eneo la mashariki mwa Kongo kwa kulinda wakazi wa miji ya Beni na Lubero dhidi ya mashambulizi ya waasi wa ADF. Jumapili, watu 9 walipoteza maisha katika shambulizi lililotajwa kufanywa na ADF katika eneo la Oicha katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Asante sana Mitima de la Chance ukiwa maeneo ya Bukavu kwa taarifa hiyo kuntu ya hali ilivyo. Tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC imesema kura ya mapema itafanyika kama ilivyo kwenye sheria ya tume hiyo. Chama kikuu cha upinzani ACT Wazalendo kimepinga hatua hiyo kikituhumu kuwa ni mbinu ya udanganyifu. Salma Said ana taarifa zaidi.
Na waandishi wa habari kuhusu ratiba ya uchaguzi mkuu upande wa Zanzibar, alifahamisha kuwa kura ipo kisheria na kwamba itakuwa Oktoba 28 ikifuatiwa na siku ya uchaguzi mkuu Oktoba 29, ambapo Watanzania wote waliojiandikisha kupiga kura, huku akiainisha watakaohusika na kura mapema.
Upigaji wa kura mapema utafanyika siku ya Jumanne tarehe 28 Oktoba mwaka 2025, siku moja kabla ya upigaji wa kura pamoja. Tutawajumuisha watendaji wanaosimamia majukumu ya uchaguzi siku ya uchaguzi. Watendaji hao ni wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo, askari polisi watakaokuwa kazini siku ya uchaguzi, wajumbe wa tume ya uchaguzi, watendaji wa tume na wapiga kura ambao watahusika na kazi ya ulinzi na usalama siku ya uchaguzi.
Jaji Kazi amesema uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi wa wagombea urais, uwakilishi na udiwani itaanza wiki ijayo Agosti 28 hadi Septemba 10, 2025 saa 10 jioni. Chama cha ACT Wazalendo kinapinga kura ya mapema ambayo inawahusisha askari kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, ikituhumu kuwa ni mbinu ya kufanya udanganyifu katika zoezi hilo. Msemaji wa chama hicho Salim Bimani anasema kura ya mapema ilisababisha maafa makubwa mwaka 2020.
Uchaguzi wa 2020 ulisababisha mauaji ya watu 21 na kuacha vizuka na kuacha mayatima na kuacha walemavu. Kura ya mapema haina mantiki.
Mmoja kati ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, Saidi Sulemani anaeleza hofu yake.
Kura ya mapema imeleta hofu miongoni mwa wadau wa haki za binadamu hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, na hii ni kutokana na uzoefu wa kura ya mapema iliyopigwa kwa mara ya mwanzo mwaka 2020. Kuna hofu kuamini kama kweli kutakuwa na uchaguzi wa huru na wa haki wa mwaka huu hapa Zanzibar.
Kwa mujibu wa utafiti wa shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu iliyochapishwa kwenye mtandao, kuna watu wasiopungua 14 waliofariki na 55 kujeruhiwa kati ya Oktoba 26 na 30, 2020. Salma Said, DW, Zanzibar.
Asante sana Salma Said kutokea na ripoti hiyo katika eneo lile la Zanzibar visiwani kule, na kwamba mambo ni mazuri. Michuano ya CHAN mwaka 2024, Uganda wako dimbani katika mchezo muhimu dhidi ya Afrika Kusini. Algeria watamenyana na Niger kwenye michuano hiyo ambayo timu kadhaa zishafuzu kwenye robo fainali ikiwemo Kenya, Madagascar, ambapo watachuana siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa, kumradhi, na vilevile Morocco na Tanzania siku ya Ijumaa tarehe ikiwa ni 22, ambapo tunapokea michezo, matukio viwanjani.
Zote zinakwenda robo fainali. Kenya na Tanzania tayari wamekwisha tangulia. Sasa kazi iliyobaki ni kwa Uganda. Kwa mujibu wa msimamo, ukimtazama Uganda nafasi yake si haba na alama 6, anahitaji kupata ushindi kwa sababu ukimtazama Algeria na alama 5, Afrika Kusini naye pia na alama 5, hivyo analazimika kileo panga pangua kwa vyovyote vile kuona kwamba anamfunga Afrika Kusini katika mchezo huu ili aweze kuungana na Tanzania na Kenya katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo uzuri ni kwamba akiwa anacheza nyumbani katika dimba la Mandela pale, hii kwanza ana mshabiki wa 12 ambaye ana mchezaji wa 12 ambaye ni mshabiki, lakini pili ni uwanja ambaye amezoea kutumia mara kwa mara.
Uganda kama mwenyeji mwenza wa michuano hii bila shaka itatamani kufuata nyayo za Kenya na Tanzania. Je, wamejipanga vipi kutimiza hili ikizingatiwa kuwa kuna shinikizo kubwa, Amri?
Naona kama Uganda naweza kwenda kwa sababu ubora ni uzuri ni kwamba Afrika Kusini wameleta wachezaji ambao wanatengeneza timu na walisema tangu awali kwamba wamepumzisha baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nao katika AFCON ambao ni wazawa pia wangeweza kuja nao wakiwa na dhamira kutengeneza timu. Uganda wanapigana kama wenyeji kuona kwamba wanatunza heshima, kwa hiyo hawatungi hapa, hawatengenezi timu bali wanasaka ushindi. Naamini mchezo leo bila shaka Uganda anakwenda kuungana na Tanzania na Kenya katika hatua robo fainali.
Hapo hapo kwa wenyeji, Amri, Tanzania dhidi ya Morocco, Kenya na Madagascar.
Ndio
Je, yapo matumaini kwa mataifa haya kulibakisha kombe? Wacheze vipi karata zao, Amri?
Kenya dhidi ya Madagascar, naona kapata mchekea kidogo, kwa sababu nimeona Madagascar akiwa dimba la Benjamin Mkapa katika kundi B akicheza na Tanzania, akicheza na Mauritania, akicheza na Burkina Faso. Amepenya kwa dakika za mwisho tu, utakumbuka hakuanza vizuri, alianza chini, ingawa timu yao si mbaya sana. Shughuli anayo Tanzania kwa sababu anacheza na Morocco. Morocco tumemuona katika kundi A, kundi ambalo lilitaja tangu awali, ratiba inapangwa kwamba ni kundi la kifo. Kwa hiyo Tanzania ana kazi, lakini kwa sababu tu yuko nyumbani, hii inaweza ikawa ile ari, zile motisha zinatolewa na viongozi wa serikali. Kama Tanzania kuna goli la mama Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa anatoa fedha kila goli, lakini wizara ya michezo kadhalika, wadau wamekuwa wakitoa fedha na inaidia milioni 100 kama wataweza kuvuka robo fainali. Lakini kwa Kenya, William Ruto pia amekuwa anatoa fedha, kwa hiyo ina motisha kubwa hii, naamini wanaweza kuvuka robo fainali.
Naam.
Ndio swala ambalo namna hiyo na angazia michuano ya CHAN zidi kusonga mbele, na ndio hali ambayo inajitokeza katika hatua ya kudadavua kwa kina yale yote ambayo yanajitokeza. Msikilizaji, tunakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kuweza kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085, ambapo unaweza kusimama na kituo hiki kufikia hayo malengo, ambapo account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani yanayovuma kwenye mitandao, na kurejesha kwenye studio za DW Bonn, ambapo Saum pale na Hamida wako katika shughuli ya kuweza kutupasha.
Na uwazi katika utoaji wa huduma za serikali. Kwa hiyo watumishi wa umma ambao watakuwa ni watoro ama wanafanya kazi kwa wakati wao, hii programu imewalenga hasa wao. Sasa Wakenya wamemiminika kwenye maoni kuhusiana na kadhia wanazopitia wakati wa kuenda kupata huduma katika ofisi za serikali. Na kuna mmoja hapa anaitwa John Mashari anasema hii itakuwa fiti sana, yani itakuwa sawa, tutaacha kupanga foleni siku nzima. Lakini Debbie Lee anasema hii si mungefanya kutoka wiki iliyopita wakati nikienda kuchukua kitambulisho. Watu hawana haraka kabisa, chai wanakunywa masaa 2, wahudumie watu wengine wawili, then labda baada ya hapo waanze kupanga muda wa kula chakula cha mchana unafikia wapi. Kwa hiyo bila shaka sasa hii programu imelenga kuwapata hawa wote ambao wana tabia kama hizi ambao wanafanya katika ofisi za serikali.
Kwa ufupi hakuna kazi hapa.
Tuendelee, Amina.
Tuendelee, tuendelee.
Haya, pia katika mitandao yetu ya kijamii tumechapisha ripoti ama video inayoangazia kwamba ingawa kisheria ikubaliki, tafiti zinaonyesha kwamba karibu 70% ya wanafunzi Uganda huchapwa shuleni. Visa vingi haviripotiwi kwa mamlaka lakini mzunguko huu wa kuwatia wanafunzi kiwewe unaulizwa utamalizika lini? Kwa sababu kuna baadhi ya malalamishi ya wazazi kwamba watoto wanatandikwa kisawasawa, mtoto anarudi nyumbani akiwa ana alama.
Na alama.
Jaribu kufikiria, Amina, amekuja mwanao kutoka shuleni ana alama alama kichwani, usoni, unafanyaje?
Yaani sitaki hata kufikiria hilo jambo.
Nijaribu kuuliza mtu kama mzazi, mwanawe akifanyiwa kama hivyo unafanyaje kwa mfano? Lakini maoni ni mengi pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia vile nimuhimize mfuatiliaji wetu naye atuandikie mtazamo wake kuhusiana na adhabu ya viboko shuleni na kwa kiasi gani. Lakini Maige Shidonge amesema viboko lazima, ila adhabu itolewe kwa kiwango cha kuonya wala sio kuumiza. Franco Kisanga anasema viboko shuleni ni muhimu, lakini vinapozidi kiwango huwa ni tatizo. Kuna mwingine ameuliza sasa wasichapwe alafu iweje?
Lakini ni hivyo kama alivyosema huyu Maiga Shidonge kwamba adhabu itolewe kwa kiwango, lakini sio nini.
Amina, masomo mengine yaingii mpaka viboko sasa.
Aya, naona pale Wanjiku anatuambia fanyeni haraka, acheni kuzungumza. Turudi kusoma maoni hapa.
Naam.
Saumu, umemaliza?
Naye nimemaliza.
Aya, turudi kusoma maoni hapa ya wafuatiliaji wetu. Nianze na Rafaeli Ngalanda Ndunguti Mkalama, huyu anatoka Singida, Tanzania, anasema ni muda sasa Hamas wanapaswa kuwaachilia mateka wote na kuepusha vita zaidi huko ukanda wa Gaza. Matisho Junior June Mutisho akiwa kule Mwanza, Tanzania, anasema Umoja wa Mataifa saidieni kuleta amani katika ukanda wa Gaza. Saumu.
Mi namwona Njoi Saba Jean Claude anasema asante sana Deutsche Welle Kiswahili kwa habari zenu za ulimwengu. Tuko mubashara hadi tamati kutoka Bujumbura, Burundi. Asante sana, wasalimie huko. Nyanda Mayala anasema vita vya Urusi na Ukraini wakutanishwe wote viongozi Putin na Zelensky uso kwa uso na washauri kumaliza vita. Mbona mnawaita mmoja mmoja kama kuwachonganisha vile? Mnataka upande usioendana na malengo yenu wakubwa ama upigwe na NATO na maslahi yenu ya Ulaya ni yapi? Anauliza swali Nyanda Mayala.
Juvens Patrice anasema naamini Putin ni rais anayejua siasa na kumjua vizuri Donald Trump. Mwingine ni Joshua Saye wa Nairobi, Kenya. Ametuandikia huyu nadhani kutoka YouTube hapa. Anasema Umoja wa Mataifa, hebu fanyeni hima kuiokoa Palestina, vita vya mara kwa mara havina maana. Isaya Sambo anasemaje hapo?
Anasema nina imani wapatanishi hao wa Qatar wataleta matumaini mapya kwa Wakongomani endapo kukiwepo na dhamira ya kweli kwa pande zote watakapozika tofauti zao. Namwona pia hapa Avith Memes anasema dunia bado ipo mkononi mwa NATO na Marekani ndiyo inatawala dunia. Amina Abubakar, mbali na haya maoni, wasikilizaji na wafuatiliaji wanasema mwambie Amina atuambie anasapoti timu gani katika CHAN.
Na muda hapo umekwisha, nimeambiwa tafadhali funga matangazo haya ya jioni.
Amina, unasapoti timu gani?
Kwa hiyo msikilizaji, nafikia mwisho wa matangazo haya ya jioni. Mimi.
Asante sana kutokea katika shirika la DW pale Saumu ajaribu kueleza wengine afahamu. Mweleze anasupport timu ipi. Na basi amecheza chini. Wale ambao ni vijana wa kule Kenya wanasema bana amecheza ground. Wakati basi ni wakati ambapo msikilizaji hapa vile vile meme sina la ziada, ni kupeleka kwenye kiziba mkonga cha sasa.
Katika kiziba mkonga cha sasa, msikilizaji, ni kwamba palipojificha hofu zako ndipo palipojificha mafanikio yako. Palipojificha hofu zako ndipo palipojificha mafanikio yako. Na ndio maana katika maandiko hata ya Biblia utapata kwanza neno hili hofu limetajwa mara 365. Inamaanisha kila siku unauziwa uoga. Nilianza asubuhi, msikilizaji, kwa kukufahamisha kwamba mafanikio yako yatazuiwa au kufanikishwa na fikra zako. Namalizia kwa kusema palipojificha hofu zako ndipo panapojificha mafanikio yako. Kinijalia akujalie tupatane kwenye kipindi kingine hiyo kesho kwenye Good Morning Africa. Kwa sasa nakutakia kila laheri kwenye vipindi vyetu vinavyoendelea.